Sisi tukiwa watu wa mlima. Lakini kitu ya kushangaza, msiulize Gachagua anaulizwa nini. Gachagua anaulizwa kutetea raia. Juzi mumeona wakati Gen Z imejitokelezea, imepigwa kupigwa, na nyinyi hata wenyewe mnajua mpaka wa saa hii wanatafutwa. Hao ma Gen Z hawatakikani kuonekana mahali, nao ma Gen Z sijui kama wametoka nchi za nje, si wametoka tu hapa Kenya. Gen Z ni watoto wetu wa hapa Kenya, kwa hivyo sioni shida yoyote wakati waliandamana kwa sababu ya financial bill. Hiyo ndio ilileta shida, na hatutakubali hata wa leo. Tumekataa katakata. Na nyinyi maaskari wa kategori zote, haki chungeni. Hata nyinyi mko na watoto, mko manyumba, na huwezi furahia ukipata mtoto wako ameuliwa. Kwa hivyo wacheni kutumika vibaya. Nyinyi maaskari wa vitengo zote, wacheni kutumika vibaya. Nilisikia juzi Gachagua akisema tu hivyo, maaskari waache kutumika vibaya. Lakini kwa saa hii bado watoto wetu Gen Z, mavijana wetu hawajatoka nchi za nje, na waliitwa wakaitwa nini? Ati wao ni materrorist. Na sioni kama ni materrorist kwa sababu wanatetea nchi yao. Na mavijana mkanyangie hapo hapo, msitupe mbao, kwa sababu Kenya ni kuisha inaisha. Ni juzi tu tumeona nini hii uwanja wa ndege eti unapewa Adani. Kwa nini? Ukiona Gachagua akipigwa kuna vitu zenye anakataana nazo. Si eti anapigwa kwa sababu ya mlima. Hapigwi kwa sababu ya mlima, anapigwa kwa sababu ya kupigania raia, anapigania Gen Z.
Yes.
Nao ndio ilituma aingiliwe kwa sababu ya kukataana na mambo yenye Ruto mwenyewe anataka, lakini yeye Gachagua anakataa. Kwa hivyo wananchi wazalendo, wacheni nimwambie hapa tunatupishwa ambao ndio tusahau yaliyopita, lakini mjue nyinyi viongozi tunamuona tu, ni sisi tulimchagua na bado mtatupata tu 2027, na ni sisi tu mtatupata. Kwa hivyo wenye wanaegemea pande ya Gachagua, nyinyi nawaambia tu mumshikilie tu namna hiyo, shikilieni Gachagua kabisa.
Na Madhe, niko na swali.
Niulize.
So Madhe, order, order, order. So Madhe, unaona Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia ukweli ya kwamba huyu Ruto ni mbaya.
Ruto ni mbaya. Ruto sisemi ni mzuri kwa sababu tulikuchagua na roho moja, lakini saa hii umeanza kutuonyesha mgongo. Umeonyeshana wewe uongozi wako ni wako peke yako, na hatutaki kurudi nyakati za Moi. Viongozi wengi waliangamia kwa sababu ya uongozi mbaya. Kwa hivyo saa hii raia ndio inakufa, si viongozi wanauawa. Raia ikikataana na uongozi mbaya ndio maana wanauliwa. Na Ruto, ujue ni sisi leo na kesho ni sisi. Kwa hivyo heshimu raia wa Kenya, heshimu wananchi wa Kenya, kwa sababu ni sisi tulimchagua na sisi ndio tutamtoa. 2027 tuko tu na nyinyi. Na wananchi muangalie viongozi wenye wanakataana na Ruto. Juu Ruto anataka kutumaliza, si ati ako na haja na sisi. Na mtajionea tu kitambo, miaka 5 ishe, mtajionea tu. Hakuna maendeleo Kenya. Badala wakae kwa bunge watu wasuluhishe mambo na raia, wanakaa chini watoane kwa viti.
Yes. So Madhe, so ukipewa saa hii Raila na Ruto utachagua nani?
Nitachagua baba.
Wewe.
Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Kumbuka ndio tumeanza leo na kila mtu asonge karibu. Kumbuka hii ni Bunge la Mwananchi Jacaranda na tumepata mama yetu, mama shupavu sana. Lakini leo ni tunaulizana tu maswali. Mwaka 2 iliyopita Bwana Ruto alikuwa mtu mzuri sana sana sana, lakini alikuwa ndugu ya Yesu Kristo. Lakini mimi swali yangu ni moja mama. Mnasema huyu Ruto ni mbaya, nani ni mzuri?
Nadhani wazuri hawajaumbwa, wazuri hawajazaliwa.
Wazuri hawajazaliwa, kwa sababu kama wangekuwa wazuri kulingana na vyenye Ruto alikuwa anakuja akinyenyekea, tunamuona mpaka kwa makanisa akipiga magoti, akilia machozi, akiombewa. Kama angekuwa mcha Mungu, mambo yenye inaendelea hapa Kenya haingekuwa inaendelea. Kwanza chenye kinaniumiza mimi nikiwa mwananchi ni kuua mavijana. Kwani viongozi wa kesho ni kina nani? Viongozi wa kesho ni kina nani? Nyinyi mkiondokea, wenye watabaki kwa uongozi ni kina nani mkimaliza mavijana?
Yes.
Wachaneni na mavijana.
Yes, kuna swali. Kuna swali hapa. Kuja madam. Madam, uliza swali, uliza swali.
Okay, mi niko na swali. Wakati tulikuwa tunavotia Raila, nyinyi kama watu wa, niseme tu Wakikuyu, mlikuwa mnasema baba si mzuri. Ni nini sahii unasema ukaona baba ni mzuri?
Halo? Halo? Si tunaongea tu, si ati ni vita. Si vita, ni tunatafuta suluhisho ya vijana wetu waachanwe na wao. Ndio maana ninaongea hivyo, kwa sababu wakati wa Gen Z hawaangalii Mount Kenya peke yake. Gen Z si mlima peke yake. Gen Z ni Kenya yote, na ndio maana ninaongea hivi.
Bwana, hii kitu inauma mama bwana.
Hayo yote mengine yamefanyika na tulikuwa tumeridhika, lakini hii ya kuua majenzi mavijana, na mnatuambia ati tuwalee vizuri, ati ni viongozi wa kesho, ati viongozi wa kesho.
Tunaomba ujibu swali.
Nasema
Madhe tafadhali. Kuna swali umeulizwa, tunaomba ujibu. Ila ni kwamba nzuri, kwa nini?
na sio wote, sio wote. Kuna mwenye anakulanga githeri na kuna mwenye anakulanga mchele. Kwa hivyo sio sisi wote, sio sisi wote tumedharau baba, ujue hivyo. Sio sisi wote. Nikiwa mmoja na nikiongea mbele ya Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, si wote.
Oda Wewe oda hapo bwana.
Na kwanza mimi sijadharau baba, baba nampenda sana.
So na mama de hapa kwa kusema ya kwamba Ruto, kitambo mlikuwa mnasema Ruto ni ndugu wa Yesu. Sasa hii umesema Ruto ni kama shetani. Nini yenye imebali? Amuko mnajua huyu jamaa kuwa ndugu ya Yesu?
Oi, ng'ombe na mbuzi zikiwa kwenye zizi na kuwe labda kuna mnyama aliingia ndani na akajifananisha na mbuzi, hawezi ukamtambua.
Oh.
Wapenzi, tunatambua na matendo.
Aya, kuna swali lingine, kuna swali baadaye, usikuwe na haraka.
Wachaneni na madhe, wachaneni tumsaidie.
Hauna shida, ana shida.
Wachaneni tumsaidie.
Ana shida. Sawa, wacha aulizwe swali hapa. Umebaki tu swali tatu alafu tunaendelea. Swali.
Aya, swali yangu mama, wakati tulichagua papa mlikuwa mnakimbia kwa barabara, hata Soweto kote mlikuwa mnakimbia mkisema si uchawi, ni maombi. Mlikuwa mnamaanisha nini?
Okay. Na mnajua hata kama ni baba alishinda, hata kama ni baba alishinda, hivyo hivyo tu ndivyo tungefanya.
Sawa sawa, wewe kuja alafu utakuja mkuu.
Aya, spika. Spika, kuna swali bado huku?
Utauliza swali. Umesema unakuja kusaidia madhe.